Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili.
Akifungua mafunzo kwa wasaidizi wa sheria huko Samail kuhusu mbinu za malezi na ushiriki wa wanaume, hakimu wa mahakama ya udhalilishaji mkoa wa Kusini Pemba, Mheshimiwa Ziriadi Msanifu amesema malezi shirikishi yanaiwezesha jamii kufuatilia nyendo za watoto wao, na endapo ataachiwa mama pekee, basi ufanisi wa malezi bora utakuwa ni mdogo.
Ama malezi shirikishi baina ya mwanaume na mwanamke kwa wale watoto ambao wanawalea ni muhimu sana, kwamba jukumu akiachiwa mama peke yake, ufanisi wa malezi bora unakuwa ni mdogo. Baba, pata muda, fuatilia nyendo za mtoto wako, pamoja na majukumu ya utafutaji, lakini pata muda, fuatilia, nenda jua shule mtoto anafika afiki, vikundi ambao watoto wanashirikiana navyo ni vipi, ametoka amerudi saa ngapi, kwa nini? Mnajiwekea mipango kwamba mtoto mwisho kutoka ni saa hii, na anatoka anajulikana anakwenda wapi, na akirudi anajulikana anatoka wapi. Wote wawili malezi shirikishi, mwanaume na mwanamke kwa pamoja. Lakini si tu hivyo, leo hii pia mnapewa namna gani ya malezi yenu hayo yanaweza kuzuia vitendo vya udhalilishaji. Manake katika malezi ambayo ni malezi shirikishi, basi mnazingatia usawa wa kijinsia kwenye malezi yenu kwenye familia. Wote watoto wapewe elimu, mgawanyo wa majukumu kwa kati ya mtoto wa kike na kiume uwe sawa, upendo uwe sawa, sio anapendwa mtoto wa kiume zaidi mtoto wa kike apendwe. Inaathiri kisaikolojia, inaathiri kimwili, inaathiri hata kwenye upatikanaji wa huduma kwa wale watoto wa kike na kiume. Kwa hiyo athari, kumbe athari ni kubwa. Lakini yote haya tunazungumza sio vitu vipya, hata kwenye dini zetu, dini ya Kiislamu na dini ya Kikristo, kwamba mbinu zipi? Moja kati ya mbinu ni kuhakikisha kwamba hizi taratibu zilizowekwa ama malezi yaliyowekwa na dini ya Kiislamu na Kikristo yote yanafuatwa. Hiyo ni moja kati ya mbinu, ni muhimu sana. Sasa ukiachana na hizo mbinu, kuna sheria pia nyingi ambazo zipo ambazo pia mtapewa kwenye mafunzo haya, sheria ambazo zinagusa ngazi za familia na ziko pale kuhakikisha kwamba vitendo vya udhalilishaji vinapungua. Kama wasaidizi wa sheria, mkizisoma mkazielewa na mkazifanyia kazi kwenye ngazi ya jamii huko, basi itasaidia sana.
Amesema wasaidizi wa sheria wana mchango mkubwa katika kupunguza vitendo vya udhalilishaji katika jamii kwa kuzielewa sheria na haki na hatua zitakazochukuliwa endapo haki hizo zitakiukwa, huku akisisitiza jamii kufuata miongozo ya kidini katika malezi. Naye mwanasheria kutoka idara ya katiba na msaada wa kisheria Yusfa Abdallah Saidi amewataka wasaidizi hao wa sheria kuyatumia mafunzo hayo ili kupunguza vitendo vya udhalilishaji katika jamii.
Kutokana na budget tukaona bora tuanzie Pemba, na kwa sababu wanaotakiwa ni kwa mkoa wa Kusini, ndio imebidi kwamba tuwachukue wasaidizi wa sheria wa wilaya ya Mkoani na wasaidizi wa sheria wa wilaya ya Chake. Kwa hiyo hiyo hasa ndio sababu ya kwa nini tuko hapa, na hii refresher courses wanaoifund ni hao UN Women. Yeah. Kwa hiyo wasaidizi wa sheria kwa kweli mna bahati sana kwa sababu mpo wengi, lakini mwisho wa siku ni kwamba wao kama wao UN Women wameamua kuchagua wale ambao wako upande wa kusini. Kwa hiyo na sisi ndio ambao tuko upande wa kusini, na ndio maana mpaka leo tuko hapa. Kwa hiyo kubwa zaidi ilikuwa naomba tu kwamba tuyachukulie haya mafunzo kwa uzito wake na tuende tukafanyie kazi. Jukumu langu lilikuwa ni hilo Mheshimiwa, sitaki kusema mengi kwa sababu mengi zaidi utasema wewe. Asante sana.
Wakitoa maoni yao, wasaidizi hao wa sheria wameshukuru idara ya katiba kwa kuandaa mafunzo hayo ambayo yatawasaidia katika harakati zao za utoaji wa msaada wa kisheria.
Tutakuwepo makini katika mafunzo haya, na hichi ambacho tutakipata ndani ya siku hizi mbili, Basi tunakuahidi kwamba tutakifikisha kwa wasaidizi wa sheria wenzetu, lakini pia kitafika katika jamii kwa ajili ya kuhakikisha kwamba haki za watoto katika malezi zinapatikana.
Mafunzo hayo yameendeshwa na Idara ya Katiba na Msaada wa Kisheria chini ya ufadhili wa UN Women kupitia mradi wa utoaji wa huduma ya haki kwa kuzingatia jinsia. Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba.
Acha kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.